Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Kwamba it's 2023, mimi naitwa Swaiba Tanzania. Of course leo tunakutana kwenye story tena, tuko na mmoja ya video vixen wa kitambo kidogo. Of course yupo kwenye game lakini anapoteago anarudi tena. So this time around karudi tena na yuko anafanya shughuli zake nyingi tu. Anaitwa Anna. Sijui kama kabadilisha jina sasa hivi, lakini mimi namfahamu kwa jina hilo. Mambo?
Poa.
Good.
I'm good.
Kwa nini ulipotea sana we mama?
Majukumu. Majukumu
Majukumu gani hayo?
ya kifamilia, maisha. Ya.
Familia ilisema sasa hivi hemu achana na hizo stories za.
Hapana, ni mimi mwenyewe niliamua tu.
Kukaa kimya. Ukaona kama kuna namna ambavyo unawapoteza mashabiki zako. Umekuwepo kwenye industry muda mrefu lakini ghafla tu umemute.
Hapana. Si unaona sasa hivi nimerudi. Yeah.
Baada ya kupotea na kurudi kuna utofauti?
Utofauti upo. Yaani kama watu washazoea kukuona kwenye mavideo afu baadaye ndio hivyo anakuwa anakusahau tena. Mpaka tena uanze tena kama vile unaanza na moja tena, si unajua. Yeah.
Vixen wako wengi sana ambao maybe wakati wanafanya walikuwa hawapo. Umekaa kimya, wamekuja wameibuka, haikuja kuletea ugumu kuingia kwenye industry tena mpaka watu wakuamini tena?
Hapana, haijaniletea ugumu wowote. Yeah, ni juhudi zangu tu mimi.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa sababu ulikuwa unatoka na yule nani, yule jamaa yako msanii. Kwa hiyo ikawa anaongea humo.
Yupi?
Yule mumeo ambaye naye ni mwanamuziki.
Sijakuolewa na sina mume.
Boyfriend wako ambaye ni mwanamuziki lakini pia ulikuwa unaishi naye.
Nishaachana. Huyo ndo kaniharibia sana.
Aje kakuharibia?
Stop. Basi tu kipindi naishi naye, si unajua mwanaume ukiishi naye anakuwa anakupangia sana. Sitaki ufanye hivi, sitaki unaniliu. Ndo kama hivyo yani. Ndo maana nilistop. Yeah.
Lakini miongoni mwa watu ambao mlikutana huko huko.
Yeah.
Kwenye shughuli hizo hizo.
Yeah.
Kwa nini alikufanya stop wakati mlikutana huko huko?
Ni wivu, itakuwa ni wivu.
Au ulikuwa unashoot na marafiki zake?
Sijai kushoot na rafiki yake hata mmoja. Sitaki kumuongelea, mwache.
Kafanya nini sasa hivi?
Hajafanya kitu. Yeah.
Sitaki kumuongelea na wakati tayari una mtoto naye.
Sitaki tu, ni mambo ya kifamilia zaidi.
Kwamba yeye hutomuongelea tena although kafanya mabaya.
Amna, so kwamba kafanya mabaya, yeye ni yupo kwenye familia, yani ni sitaki kumuongelea, ni mambo ya familia zaidi.
Kawa mwingine ghafla binivu.
Hajaoa. Hajaoa.
Ilikuwaje? Nataka tupate story kwa sababu wakati mko na mapenzi hot, ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao always unashare vitu vingi sana kwenye WhatsApp status zako na yani kuambia watu sasa hivi nipo kwenye mahusiano yaliyo serious. Sasa hivi hatuoni zile tena. Tunaona nyingi sana za niko single ndio maana nenepa nini na nini kiasi kwamba labda kule kulikuwa na jini mkatakamba.
Ndio hivyo. Yeah. Ilikuwa si unajua tena mkichoka, yani mwanaume labda mmechokana, sijui anakuletea vitu vingi vibaya. Yani anakuonyesha tabia ambavyo hujategemea, unamvumilia avumiliki. Kwa hiyo unaamua kufanyaje? Kumwacha kama hivyo.
Kuna ka status fulani nilikaona ulikuwa unaongea, nilikuwa namvumilia tu mtu mwenyewe hata sio level zangu. Inakuwaje mnakuwa mnatamka hizo na niliu wakati mshaachana?
Sijawahi kusema hivyo. Yeah, sijawahi kusema hivyo.
Kwa nini girls wengi ndio wao mnalalamika kwamba watu mwanaume si kwa kuchoka? Mbona msemi sisi mtu kimchoka tunakuwa tunafanya hivi? Inakuwaje hiyo?
Labda kwa wengine, ila mimi sidhani kama nishawahi kila mtu ana mapungufu yake. Kama kumfanyia mabaya pia labda mimi nimemfanyia au na yeye pia amenifanyia mabaya mengi sana. Mazuri yapo, ya kama hivyo.
Mabaya yake yale ndio akasema mpaka bwana mimi sasa hivi nimechoka. Aliyetangulia kumwambia mwenzake bwana, oya kila mtu akamate sifuri zake ni nani?
Ni mimi, yeye hajawahi kuniambia.
Wakati huu ulipata wapi jeuri ya kusema hivyo wakati mlikuwa mnakaa wote?
Jamani, si tabia zake, nachoka.
Ulikuwa unaenda wapi sasa? Ulikuwa umejipanga una viela kwamba nikitoka hapa naenda kupanga?
Ndio hivyo.
Ndo kama hivyo.
Ulikuwa sio mfanya biashara. Ulikataza kufanya biashara, ulikataza kufanya muziki. Aliyekuwa pa hizo hela za kwamba nenda kapange ilikuwa ni nani?
Hela, no. Sijawahi kufanya hivyo. Na wala sina sponsor. Hela zangu mwenyewe tu nilipewa nyumbani.
Kopea nyumbani tena, wakati tayari washajua mwanetu kaenda kazini huko, anafanya kazi Dar es Salaam.
Ndo hamna, hapana. Si walikuwa wanajua niko naye.
Hakuna ugumu wote ulivyorudi tena kurudi kwenye muziki, kuanza kushuti, kwa sababu tayari yupo kwenye industry hiyo hiyo, kwamba kuna sehemu labda atakuwa na bania, oya achana na huyo,
Kwanza hanifuatiliagi cha kwanza kwenye mambo hayo. Pia hajui hata nashuti na nani, nimeshuti na nani, nimefanya nini. Hati kuhusu hayo mambo.
au anakuja kuona tu video hiyo.
Sasa atajuaje? Kwa sababu mimi nakaa naye mbali. Atajuaje kama kesho naenda kushuti? Hajui chochote.
Sasa si industry ni mle mle, seko si ile ile.
Hamna. So kwa upande wake yeye hapana. Wale watu ni tofauti na yeye.
Utofauti wake ni upi huo? Ama wasema wale watu.
Wasanii ambao nakutana nao so wale ambao yeye anakuaga nao karibu.
By the way, jamani, boyfriend wake yeye au mzazi mwenzake ni kizazi kile cha kina Juma Kasim Nature huko. Yeah. Kwa ndio nakwambia sio wale. Si ndio hivyo? Hivi uliwezaje, mlikutana wapi? Kizazi cha sasa hivi, kizazi cha zamani.
Tulikutana tu kama wengine wanavyokutana.
Wapi huko?
Dai.
Okay. Kuna video vixen mmoja bwana kashuti nyimbo na msanii juzi kati hapa. Sasa hivi imegeuka kuwa taarabu pale Instagram. Huyu anaandika ya kwake, huyu anaandika ya kwake. Kuna vitu gani ambavyo mkiwa mnashoot huko vinatokea, alafu vingine mnaweka private, lakini akisha wazidi mnaanza kutuambia sisi?
Vitu kama vipi yani? Kama nini? Sijaelewa.
Hivyo mnapofanyiwa huko mkiwa mnashoot video za wasanii.
Mimi sijawahi kufanyiwa kitu. Labda pale mkimaliza kushuti, kama kuna miongoni mwao amekupenda anakuomba namba. Hicho tu ndo naonaga. Sijawahi kuona. Na wala pesa hawadhulumu. Yeah. Unapewa hela yako. Labda kama wengine wanadhulumu, sijui. Mimi sijawahi kudhulumiwa.
Au wengine ndo make tunasikia malalamiko mengi sana. Watu wanadhulumiwa pesa wakienda kushuti, hawapewi pesa ile ambayo walikuwa wanaitaka. Sasa hii inakuagaje kwa watu wengine? Although unajua wewe mwenyewe una marafiki zako ambao maybe washalalamikaga hivyo.
Wapo, ni misimamo yao. Hawana misimamo.
Okay.
Yeah.
Misimamo kama ipi hiyo?
Yaani kabla hujaanza kazi unapewa chako kama ni nusu, ukimaliza unapewa chako. Sasa hapo kuna kudhulumiwa gani hapo? Pesa ambayo umeelewana unapewa nusu advance, ukimaliza kazi unamaliziwa, unaondoka. Sasa utadhulumiwa vipi?
Mtu akimtaka ana sasa hivi kushoot video yake ni shilingi ngapi?
Maelewano yetu sisi wawili na huyo msanii.
Hamna bei yoyote public ni.
Hapana. Ni hela yoyote ambayo tutaelewana, basi nitaridhika, nitashuti. Yeah.
Wewe na Sophie, wewe umetangulia kwenye game.
Hapana, yeye hapo. Yeye.
Kwa nini katangulia yeye wakati wewe ulikuwa muda mrefu?
Mimi sio muda mrefu sana kihivo. Hapana.
Wa miaka 2019 kurudi huko nyuma.
Hapana. Kuja huku.
Ya huko juu. Sophie kaiti na ngoma moja tu ya Ameloa. Interviews zimekuwa nyingi sana za kumwongelea vibaya Harmonize. Kitu gani ambacho ma video vixen maybe mnapendezewa nacho kwa Sophie, na kitu gani ambacho kama video vixen mnachukiwa nacho kwa Sophie?
Yeye, yani tuseme yani kapata bahati, yani siku yake imefika ndio hivyo katoka. Ya, ni Mungu tu kamfungulia. Kama hivyo sasa hivi anajulikana, kila mtu anamjua. Yeah. Yeah.
Kitu gani ambacho nyewe kinawafunza? Amefanya video na Harmonize, lakini sasa hivi imekuwa ni kama nyimbo za taarabu. Huyu anarusha dongo Harmonize, huyu anarusha dongo. Kitu gani ambacho ma video vixen mnajifunza?
Mimi sijajifunza kitu kwa sababu gani? Yule pale katoka kwa sababu ya skendo kwamba ametembea na nani? Yeah. Sasa hapo najifunza nini? Hamna hata ninachojifunza.
Si ndio mnafurahiaga, mimi nimetoka na fulani, inakuwa kama ni story kubwa.
So mimi hapa. Yeah.
Kwa hiyo kutoka na msanii haiwi story.
Inategemea kama yeye kama hivyo kashatoka.
Kwa hiyo kutoka na msanii haiwi story.
Haiwi story kwa sababu gani? Wengi tu wanalala na wasanii wakubwa na hawajulikani. Umeona? Kwa hiyo ile huyu ni kama bahati kapata. Sio kwamba utalala na huyu huyu, utalala na wengi sana. Yeah. Ni bahati tu.
Kazi ya video vixen ni ngumu eh?
Sio ngumu. Sio ngumu. Yeah. Ukipata kazi unafanya, kama mtakesha, haya. Ukimaliza kazi unapewa chako unarudi nyumbani kulala. Sasa ina ugumu gani?
Sasa hivi life imekuwa limebadilika sana kwako. Unapendeza nini?
Kawaida.
Una shine. Nani uko nyuma hapo?
Amna. Peke yangu mwenyewe yani.
Mwenyewe unapendeza hivi una shine. Mwenyewe aje yani sijaelewa.
Ni mwenyewe, yani nani mwenyewe, napambana mwenyewe. Yeah. Hata kama nitakuwa na boyfriend, ni mimi mwenyewe.
Unafanya kazi gani?
Siri yangu.
Mbali na hiyo ambayo unaona nili.
Siri yangu. Siri yangu.
Tunataka tujue ambayo inakufanya uweze unang'aa, una shine, vitu kama hivyo, una mwili sasa hivi.
Nimeridhika na maisha yangu, kikubwa yani nimeridhika na maisha hicho. Ya, ni kila nini chochote naridhika, umeona? Hivyo tu. Nimeridhika na
Usingekuwa unanenepa hivi, yani usingekuwa unawaka hivi. Yaani kwamba kila mtu akila chochote anakuwa yuko hivyo, sidhani kama ni kweli.
sina mawazo yoyote. Kikubwa ndio hicho. Sina mawazo yoyote.
Mawazo kama yapi hayo?
So unajua ukiwa una mawazo mengi, mawazo yoyote yani lazima utakonda. Ya, na pia ukiyaendekeza lazima utaisha. Ya, kwa hiyo mimi sina mawazo, nimeridhika na chochote kile. Na hii ninayopata.
Mipango 2023 ni ipi?
Mingi Mungu akijalia.
Ndio kashajalia tushatimba huu hapa Januari.
Chochote kitakachotokea mbele yangu, kazi yoyote nitafanya. Ya, hivyo.
Kazi yote vipi yani?
Kazi yoyote yani ya kushuti, sio kazi zingine.
Kuna yule jamaa anatumaga tumaga zile message zile. Oh, unataka maybe unataka ujiunge na kushuti Pornhub. Tunakupenda wewe nini? Ishakufikiaga hizo?
Sana.
Kushawishika zile dola ambazo wanaziweka pale.
Sijawahi. Sijawahi.
Kwa nini? Si bado pesa.
Basi tu sijawahi.
Ni kitu ambacho unaweza ukakifanya kama ikija shilingi ngapi? Wanakuwa bwana anaenda kashuti.
Inategemea maelewano.
Kiasi chako wewe ambacho unakipanga. Bwana yeye nimekuja deal hapo Pornhub hapa mimi nipeni hichi.
Huwaga sisemi. Siwekagi wazi.
Kwa hiyo kipindi yako inakuwa ni siri yako. Ujio upya sasa hivi watu wanang'ang'ana sana kila mtu kuwa chini ya mtu. Ana yupo chini ya nani? Last time ilikuwa chini ya Kamwene Entertainment, sijui kama sasa hivi uko nao hawa.
Hapana, siko nao, washakufaga wale.
Washakufa? Au kampuni ndio ilivunjika?
Ya, ilivunjika.
Okay. Tumeona kina nani sasa hivi?
Niko na nani mmoja ananisimamiaga, anaitwa Simoni.
Okay.
Yeah.
Yeye yuko na watu wangapi? Au ni wewe peke yake?
Ni wengi sana, models wengi sana. Yeah, wako nao, ndo anatafutiaga sana hizi connection nini. Yeah, anajuana sana na watu.
Okay.
Yeah, kuna mwingine anaitwa Madiba. Yeah, kuna mwingine anaitwa Faisali, pia anatu. Yeah, ikitokea matangazo anatuambia, tunaenda tunafanya.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo short sasa hivi maisha mazuri yani.
Yeah, mambo yanaenda vizuri kiukweli.
Manager kwako ni nani?
Manager ni mtu muhimu sana.
Okay.
Yeah.
Wewe manager wako ambaye anakusimamia ni yupi? Au ndo wao wao?
Ndo hawa ni.
Wao wanasema kama manager, wao wanasema kama watu wa kutafuta deals.
Kama mameneja tu yani tuseme. Yeah.
Mwaka 2022 si ulisikiza vizuri ule nyimbo za wasanii?
2020, yeah.
Hebu nipe top 5 yako nyimbo kali ambazo unahisi hizi zilikuwa za kwangu mimi bora kwa mwaka 2022.
Jay Melody, Mario, Na nani? Alikiba na mwingine anaitwa Bruce. Bruce.
Melody.
No, Bruce.
Kaimba wimbo gani?
Bruce. Bruce. Ameimba You.
Wa mwisho huyu.
Wa mwisho Alikiba.
Alikuwa ushamtaja tayari. Melody, Mario, Alikiba, Bruce, eh?
Mario. Okay, na Diamond Platnumz.
Bwana Diamond Platnumz. Sawa. Unaweza kuniambia ni video vixen gani ambaye ikafanya vizuri kwa mwaka 2022 kama atakutoa tuzo?
Ah, kuna mmoja waga namjua sana, anaitwa Suzy. Yeah.
Huyo akafanya vizuri.
Sana.
Oh, yeah.
Yeah.
Sawa. Swali langu moja hili ni upande mmoja, yani unajibu upande mmoja. Kati ya Mbalulu na Gigy Money, yupi ambaye ukiamua uende naye kwenye sherehe utaenda naye?
Gigy Money. Gigi nampenda sana.
Why?
Nampenda tu. Yeah.
Unataka kuja kuwa msanii? Wa kuimba?
Wa kuimba? Eh? Yeah, napenda afu naweza.
Hebu tuimbie kidogo hapa. Oe, kasema naweza kuimba.
Siwezi kuimba. Siwezi kuimba sasa hivi. Mungu akijalia nikitoka nitaimbaga.
Okay.
Yeah, vipaji vyote ninavyo. Vyote vya kuigiza, kuimba, video vixen. Yeah.
Kwa kilichokwamisha ni kitu gani kama vyote unavyo?
Basi mimi mvivu sana. Hicho tu ndo kinanikwamisha.
Oh, yeah. Wewe unapenda kutongoza tongozwa?
Napenda ndio.
Tongoza tongozwa.
Napenda sana eh.
Oh, yeah. Hai kero.
Ndio najiona kumbe mimi mwanamke sahihi, yani mwanamke niko vizuri.
Oh, yeah.
Kuna wengine wanatamani sana kutongozwa na hawatongozwi. Kwa hiyo mimi ninapopata bahati ya kutongozwa huwaga nafurahia sana. Yeah.
Usipotongozwa na kwa board.
Sana ninajua kwani imekuwaje? Kwani vipi? Yeah.
Noma.
Sio mzuri au nini? Au niko vibaya au niko ovyo ovyo nini? Yaani unakuwa unajisikia vibaya ile.
Bwana.
Ila ukitongoza kwa siku wanaume wengi wengi hivi, unafurahia.
Bwana.
Hata kama huwakubali, unapenda tu vile unavyotongoza.
Oh, yeah.
Yeah.
Noma sana hiyo. Wewe kwa siku unatongozwa na wanaume wangapi?
Ai,
Ukadiria tu.
ni wengi mno.
Interview hapo unatongozwa na wanawake wanaume wengi sana baba.
Toka asubuhi. Ni wengi.
10, 20.
Wengi sana. Hata kama hujatongoza ile hi hi, yaani ukipita hi. Yeah.
Na wewe unatoa namba kwa watu wangapi kwa siku?
Sitoagi namba kwa kweli. Ningekuwa natoa namba basi ningekuwa nasumbuliwa sana. Naweza nikampa namba sawa? Sikanipigia pale. Nikienda mbele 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 na mblock pale. Mapema, yeah, kabla sijasumbuliwa. Yeah, nampa namba kwa sababu asijisikie vibaya. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, tutarajie makubwa kwa mwaka 2022, 23?
Yeah. Tarajie makubwa, Mungu akijalia, mtafanya mengi sana makubwa.
Yeah.
Yeah.
Instagram tunatumia jina gani?
Natumia Anna Sumawe tu.
Anna Sumawe 2.
Yeah.
Hiyo tu inamaanisha nini?
Hiyo tu haina maana yoyote, niliweka tu.
Swali langu la mwisho, hebu tupe tabia moja za Warangi. You know, wewe ni mtu wa urangini eh?
Hapana. Sio mrangi.
Wewe ni Mwira.
Mimi ni Mwiraki. Yeah.
Mimi nataka tabia moja tu ya Mrangi na Mwira, kisi ni majirani hao.
Ah. Tabia nzuri au mbaya?
Bye.
Tabia mbaya ambayo si tunayo, tuna wivu sana, afu tuna hasira sana. Za hasira za karibu ile. Yeah. Tuna hasira sana.
Mrangi
Warangi mimi sijawahi kuishi nao, siwajui.
majirani hao.
Majirani lakini sijaishi nao.
Yeah.
Sijui tabia zao kabisa.
Bana sawa. Anaitwa Anna Sumawe. Unaweza kumcheki pale Instagram Anna Sumawe tu, mcheki hapo, then mambo mazuri sana kwa mwaka 2023 yanakuja hapo. Tuendelee kuenjoy. Vitu ni vingi sana, mambo ni mengi. Mimi naitwa Swaiba Tanzania, endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.